Huyu ni bibi yako?
Yeah, that's my wife. Huyo ni bibi yangu na huyo ni shamba boy. Huyo ni mfanyikazi wangu. Yeah, that's my wife. Yeah.
Wanaongelelea wewe.
Kwa nini ananiongelea mimi?
Kabisa, ai, kama sipendi kabisa. Vile nitafanya.
He, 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 he. Mama Dorcas.
Mbona unapotea wewe?
Mama Dorcas.
Rudi.
We,
Mbona unapotea? Mbona unapotea?
unaenda wapi? We, Mama Dorcas.
Kuna kitu mbaya mnafanya?
Mama Dorcas.
Mbona unapotea?
Yaani mimi ninatoka kazi, nakuja na kupigia simu unakosekana.
Mbona unapotea?
Mama Dorcas, kwa nini unafanya hivyo?
Hakuna kitu tulikuwa tunafanya, tulikuwa
Yaani kumbe naambiwanga wewe unatoka, kumbe ni ukweli. Eh?
Okay, ni nini?
Nilikuwa
Mbona unapotea
Mbona
hapa.
unaenda kama si kitu mbaya ulikuwa unafanya?
mimi nimekupigia simu nikakukosa kwa nyumba?
Simu imekuwa kwa nyumba.
Kila siku mimi ninakuja, kila
Hello beautiful people, welcome back to my YouTube channel. My good name is Wambui. To our new followers, don't forget to subscribe, hit the bell button, share, like and comment below. And to those of you who are new to this channel, karibuni, karibuni tena sana. To my loyal, loyal fans, thank you so much for the love and the support that you've been giving. I love you and I appreciate you. Tuko 29K subscribers. I can see the pace is going the way we are supposed to, na ninafurahia sana kwa ile support mnanipea. Najua kama kawaida tulisema we are on road to 50K subscribers. Inshallah tutareach hapo. Inshallah kwa majaliwa ya Mungu najua tutareach hapo. Na kama kawaida nawaambiaga, mkisikia nimesema to grow, remember we are here to grow pamoja, si ndio? Na kama kawaida mkiniona kwa street, you know why we are here. We are here to clean, to bring things to light, to educate and to entertain you at the same time. Na I want to apologize for not uploading some videos. Naomba mniwie radhi. We've been dealing with some issues over here, but saizi mambo iko sawa sawa, yeah? Naomba mniwie radhi for that. Na kama kawaida mnajua sikosangi mgeni wangu. We are here to clean, yeah? So sikosi mgeni ambaye nitampatia wakati atusalimie, atuambie anaitwa nani, atuambie tunafanya nini hapa na sababu yenye tuko naye hapa, si ndio?
Yeah.
Habari yako?
Mzuri sana Wambui, na nimefurahi kukuona na pia nimefurahi kwa hii channel yako, na imebidi nikutafute kwa sababu nimekuona kwa YouTube mara mingi, mara kadhaa hivi, na nikawa niko na shida, nikaona ile shida ambayo huwa unatatua unasaidia wazee kama sisi.
Aha. Nimefurahia pia. Thank you so much. Okay, thank you. Mara kadhaa, ya. Thank you.
Unajua sisi wazee tunakuanga na mambo mingi mpaka tunasahau nyumbani, lakini nimesema ya kwamba leo lazima nitafute Wambui.
Ni kweli, ni kweli. Yes.
That's why niko hapa na nimefurahi sana kukuona, tumepatana hana kwa hana.
Tuko hapa. Nimefurahia pia.
Nilikuwa nakuonanga tu, lakini nimekuona live.
Aha. Thank you so much.
Asante sana. So mimi Wambui niko na shida, ukiona nakutafuta niko na shida ya kwangu.
Okay. Nataka utuelezee.
Niko na shida ya kwangu. Ni mimi nafanya kazi, mimi niko na biashara mbalimbali. So nilikuwa nimeenda, huwa natoka asubuhi na mapema.
Okay.
Na kila wakati hata sikuangi kwa nyumba sana.
Okay.
Mimi hushinda nje. Nikitoka asubuhi nashinda nje. So ni my wife huwa nawacha bibi na mtoto, lakini mtoto ako shuleni.
Oh, sahii ako shuleni.
Mtoto saizi ako shule.
Okay.
Yeye ako anasomea boarding. Sasa ni mimi tu na my wife ndio huwa tunakuwa hapo nyumbani.
Okay.
Lakini sana sana mimi sikai hapo nyumbani.
Okay.
Mimi kazi yangu ni ya kutoka kila wakati, kila wakati. So mimi nimekuwa na ile kitu ya kususpect my wife kwa sababu nikitoka pia yeye kuna kale kamchezo huwa anacheza tu, nasikia anakuambia babe, hata mimi kuna mahali nitaenda, lakini sio saa hii.
Aha.
Sasa mimi kwa sababu bibi yangu namtrust.
Unamtrust, ya.
Ninamtrust a lot. Sasa mimi huwa tu namwacha tu. Lakini wakati nafika kwa ofisi nikipiga simu nyumbani, simu yake haichukuliwangi.
Okay. Achukuangi simu.
Achukuangi simu.
Ako wapi?
Completely achukuangi simu. Sasa mimi huwa nashindwa huwa anakuwa wapi. Lakini ilifika mahali siku moja nikakuja, lakini sikumwambia nakuja. Nilipofika nyumbani nikapata geti imefungwa, nikafungua, nikaingia. Kuingia hakukuwa. Nikasema maybe ameenda shughuli zake za kawaida.
No, za kawaida.
Mimi nikafanya nini? Nikaingia nikachukua kenye nilikuwa nataka, mafaili fulani hivi ambayo nilikuwa nataka nijaze huko kwa ofisi na mimi nikaenda.
Na ukaenda.
Sasa ikawa ni hiyo tu yani ikawa ni mazoea. Ni mazoea.
Mazoea, aha. Aha.
Lakini imefika mahali ni kama yani sasa yani mimi nimechoka kwa sababu Yani kama mwanaume uko supposed kwenda nyumbani upatane na mke wako, at least mjivinjari, wewe umetoka kazi umechoka, kwa sababu yako pale kama mke wako anafaa kufanya nini?
You're tired of that. Anakutunza.
Akusaidie, anafaa kukusaidia.
Okay.
Kwa hivyo ndio maana mimi nimekutafuta. Nimekutafuta ili nione kama kile ambacho huanga na suspect kama ni ukweli Ama si ukweli.
ama si ukweli. Okay.
Na ndio maana niko hapa. Nafikiria utaweza kumsaidia.
Tutaweza kupata jibu ya swali yako.
Utaweza kupata jibu siku ya leo.
Okay.
Na ndio maana nimekuja ili tuende mpaka nyumbani kwetu.
Okay.
Tuende mpaka nyumbani.
Fans wangu, kama ambavyo mumesikia, Mr. Kwanza hujatuambia unaitwa nani?
Oh, kwa majina mimi naitwa Jacob.
Jacob. Unaitwa Jacob.
Jacob.
So mumesikia Ama Baba Dorcas.
ama Baba Dorcas. Yeah.
Kama ambavyo mmesikia Baba Dorcas ametuexplainia very well. Mimi hata sidhani kuna kitu nafaa kuongezea hapo. Explanation yako iko very good.
Thank you.
And I don't think we are going to waste time because actually we are outside. Sijui unaweza direct, unaweza tumulikia. We are outside Baba Dorcas place, na saizi venye amesema bibi yake hajui kama ako. Kama kawaida amezoea kukuja anapata hayuko. So we are hoping tukuje tuangalie kama maybe mambo imebadilika or something like that, so that tujue kweli na iko wapi, si ndio? Without wasting time guys, stay tuned. Kujeni tuende na sisi, si ndio?
Thank you.
Okay, thank you. Unaweza tu lead.
So my wife mimi nimekuwa nikimsuspect lakini sina ile uhakika sana.
Na mmekuwa kwa ndoa kwa miaka mingapi?
Tumekuwa kwa ndoa like 10 years.
10 years.
Ni mtu ambaye tumekaa naye kwa sababu hata ukiangalia yule mtoto mwenye tuko naye, tumezaa naye mtoto mmoja, tuko na mtoto mmoja.
Okay.
Sasa unaona hiyo period, huyo mtoto ni mkubwa na sisi pia ni wale watu ambaye tumekomaa kidogo.
Ni kweli.
Na karibu sana.
Asante.
Ndio kwangu. Ijafungwa. Karibu, karibu.
Asante.
Welcome.
Thank you so much. Boma ni nzuri Thank you.
So this is my home. Ni hapa.
It really looks good.
This is my humble apartment. Karibuni sana.
Tunashukuru.
Na
huku hata kukai kama kuna watu.
Huku huwa mara kwa mara huwa nakuja nikipata hivyo. Nafikiri ako ndani.
Acha tu.
Acha tu confirm kama ako ndani. Nafikiria kumefungwa ndani.
Amefunga.
Amefunga na ndani. Amefunga ndani.
Leo
Hebu nimpigie simu nijue mahali maybe kama ako ndani, maybe analala. Unajua sometimes unaweza pata maybe mtu ako ndani.
Amelala
Analala ndani.
Acha tuone.
Na hatujui. Wacha nijaribu kumpigia simu. Let me try to call.
Kuna bema mzuri.
Rais, nashukuru sana kwa kunitembelea. Hapa ndio nyumbani.
Tunashukuru. Acha tuone kama simu inalia ndani.
Simu inalilia ndani.
Kumaanisha hayuko.
Simu inalilia ndani. Sijui kama yuko ndani ama Mama Dorcas. Mama Dorcas. Mama Dorcas.
Usiangekuwa shasikia. Na ni nini iko huku? Ama Maybe yako.
Hiyo simu.
Mko na mahali huku anaweza tafutwa?
Unajua tunakuanga na shamba boy huku.
Aya, mko na mfanyikazi?
Tuko na mfanyikazi. Na kazi yake inakuanga ya kutengeneza huku, yeye ndiye anatengeneza huku. Yani yeye tu ni wa kufanya kazi huku. Sasa na pia naye simuoni. Pia naye simuoni. Kwa sababu sijui inaweza kuwa nini, lakini hebu tuangalie huku nyuma.
Acha tuangalie before, hebu ngoja.
Tuangalie na huku.
Unaweza tumia maybe sauti ya chini. Kuja, hebu sikia kuna sauti.
Kuna sauti?
Kuna sauti. Unasikia? Unasikia sauti? Kuna sauti sijui. Kuna pale.
Kuna watu wanaongea.
Kai. Kuna vitu zile.
Kabisa, lazima tujienjoy.
Kai, huyu ni bibi yako?
Yeah, that's my wife. Huyo ni bibi yangu na huyo ni shamba boy. Huyo ni mfanyikazi wangu. Yeah, that's my wife.
Wanaongelelea wewe.
Haizi jua, mimi ndo nakwambia haizi jua.
Kwa nini ananiongelea mimi?
Kabisa, ai, kama sipendi kabisa. Sana. Vile nitafanya.
He, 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 he. Mama Dorcas.
Mbona unapotea wewe?
Mama Dorcas.
Rudi.
We,
Mbona unapotea? Mbona unapotea?
unaenda wapi? We, Mama Dorcas.
Kuna kitu mbaya mnafanya?
Mama Dorcas.
Mbona unapotea?
Yaani mimi ninatoka kazi, nakuja na kupigia simu unakosekana.
Mbona unapotea?
Mama Dorcas, kwa nini unafanya hivyo?
Hakuna kitu tulikuwa tunafanya, tulikuwa
Yaani kumbe ninaambiwanga wewe unatoka, kumbe ni ukweli.
Okay, ni nini? Mbona unapotea unaenda kama si kitu mbaya ulikuwa unafanya?
Mbona mimi nimekupigia simu nikakukosa kwa nyumba?
Simu imekuwa
Kila siku mimi ninakuja, kila saa. Hata geti umeacha wazi, hata geti umeacha wazi.
Okay, Mister.
Mlango umefungia ndani.
Nilikuwa kwa nyumba nikasema
Mlango umefunga na ndani. Na kwa nini wewe, hata wewe sitaki nisikie ukinyamaza mambo yako, ninakuja kwako. Ninakuja kwako. Kwa nini wewe unalala na mfanyikazi?
Umenishika na yeye.
Nimekushika.
Mnaongelea nini
Nimekushika.
Tunaongea, lakini hakuna kitu nilikuwa
Na si mara ya kwanza.
Umesikia kitu tumesikia ukisema hata anatupatia pesa tutaenda kujivinjari. Si that's what si ama wewe umesikia?
Imagine mimi nimesikia hiyo kitu mimi. Hiyo kitu mimi na si mara ya kwanza.
Hey.
Si mara ya kwanza. Wewe kwa nini unalalanga na bibi yangu? Mimi nilikuandika kufanya nini? Kazi yako ni nini?
Kazi yangu ilikuwa Kazi huku mbali sana.
Nilikutoa wapi? Na kwa nini unakuja kuvunja nyumba yangu?
Nisikize kwanza.
Kwa nini wewe unakuja kuvunja nyumba yangu?
Hakuna nyumba ya
Si tumekupata huko nyuma. Si tumekupata
Wewe umekuwa huko nyuma. Tena mmeshikana hivi, mmeshikana hivi.
Ah, ah,
Mmeshikana hivi kufanya nini?
Mister.
Mmeshikana hivi mkifanya nini?
Unaongelea nini?
Sivyo mnafikiria.
Kwa nini we kijana wewe unakumbuka sana vizuri nikienda kuongea na wazazi wako waliniambia kwamba huyu kijana ni mzuri sana. Kwa nini wewe ufike pande hii ukuje unakuja kulala na bibi yangu?
Unaekelea yule kijana mwingine hakuna kitu amefanya.
Kwa sababu nimewapata mkiwa wawili.
Si tumewapata huko nyuma.
Nimewapata mkiwa wawili.
Nimeenda kumuuliza kama ng'ombe wamemaliza hiyo majani.
Ng'ombe imemaliza majani namna gani?
Kuna pesa ulinitumia za kununulia nguruwe chakula. Nilikuwa namuuliza kama wao watoto wa nguruwe bado wanaendelea vizuri.
Ng'ombe zilikula.
Ulipata tukiongea na yeye hapo ndipo shida imekuja.
Ng'ombe zilikula.
Kila kitu ziko sawa.
Sasa uliona ng'ombe zikule, wewe ukule bibi yangu.
Mbona ulikuwa unapotea?
Hapana, ni hadi nikipotea nilikuwa nimeshtuka, nilikuwa nafikiria
Wacha kufikiria mambo
Hapana wewe Mama Dorcas.
Hajafikiria vibaya,
Mama Dorcas wewe, Mama Dorcas wewe sasa nimeona wewe mambo yako sasa.
Mzee nisikize.
Imagine mimi
Wewe unaokota maneno na huko unakuja hapa kuniambia, umenishika nikifanya nini hapa?
ninatoka kazi. Kama kuna siku ingine nimekuja kutoka kazi, nikakuja nikapiga simu nikakukosa, nikaingia kwa nyumba nikachukua file nikatoka. Kurudi nikapigiwa simu nikaambia Haukukuwa kwa duka, ni duka gani hiyo ambayo ulikuwa na mimi nilipita pale hivyo.
Nilikuwa kwa duka hiyo siku.
Imagine ninakuja ninawacha gari pale nje, ninaacha pale gari pale nje.
Unaitwa nani wewe? Oscar.
Hakuna kitu kama hiyo Baba Dorcas, hakuna kitu kama hiyo.
Oscar.
Mimi Mama Dorcas hiyo hatutaelewana, hiyo hatutaelewana. Kama wewe umeamua kwenda na mfanyikazi, kama wewe umeamua kwenda na mfanyikazi.
Hapana, unajua okay, hebu kidogo Mr. Najua umekasirika, lakini acha niongee, acha nikuulize swali.
Mimi nimekasirika mbaya sana.
Tumewapata kwa position gani? Nataka acha niulize, ujue unajitetea sana. Nataka nikuulize Oscar. Is this how you're supposed to kukaa na mwenye amekuandika atunaekelea mguu kwa mapaja yake, anaekelea mguu kwa mapaja mkiongelelea huu mzae? Si tumepata mnaongelelea huu mzee?
Na hiyo ni makosa sana.
Kama umesikia vizuri amesema hata simpendi, kumaanisha unafanya nini huku kwake?
Hakuna kitu nimemuongelea hadi kidogo.
Huyu umesikia, mimi nimewasikia vizuri sana.
Na amesema si mara ya kwanza.
Nimewasikia vizuri sana.
Nisikize.
Nimewasikia vizuri sana. Huyu mwanamke nimekaa naye kwa miaka 10. Mbona wewe unakuja kuharibu ndoa yangu?
Siharibu ndoa yako.
Nimekaa na yeye miaka 10. Wewe umemaliza hapa miaka ngapi?
Tulia, hakuna Vitu kama
Umemaliza miaka ngapi hapa? Umemaliza miaka ngapi? Hata mwaka haijaisha. Wewe ndio huyu umekuja nini? Badala ya kufanya kazi yako unakuja kuingia kwa nini?
Au umenitrust?
Wewe mimi nimekuwa sikuamini kwa sababu ile masiku ninakuja kwa nyumba na kukosa na nimekuacha kwa nyumba. Mimi nikikuacha kwa nyumba.
Wewe mbona
Haya, mimi nimetoka nimeenda kanisani.
Yes, ukienda
Kupigia simu kwa kazi nikwambie nimeenda.
Ukienda kanisa, kwani kanisa unatoka saa 1?
Hata fellowships wakati mwingine mtu
Ukienda kanisa unatoka saa 1?
Siwezi kuja nishinde kwa nyumba kama nimenyamaza peke yangu.
Mimi mpaka wamama wenzako ndio wananipigia simu wananiambia bibi yako ameenda mahali fulani.
Na mnaonekana na Oscar.
Hatuwezi pelekana na kijana wa kazi kusema ukweli.
Huyu Oscar nilikuwa naambiwa kwamba yeye mnatembeanga na yeye tu kama mmeshikana mikono hivi. Si ni ukweli?
Oscar, unajua nataka
Mnatembeanga mkiwa mmeshikana na yeye mikono hivi.
Madam, okay, niambie kama si kitu mbaya mlikuwa mnafanya, mbona Oscar alikuwa anapotea huko kwa mabati?
Mnatembeanga mkiwa mmeshikana mikono hivi.
Si amepotea?
Alikuwa anatoroka kwa nini?
Ameona huyu akapotea.
Ulikuwa unapotea?
Kwa nini alikuwa anatoroka?
Wewe hujaona?
Ulikuwa unapotea?
Mtu anakuja alikuwa anajua anakaa hii mwezi yote akuja.
So kumaanisha ulikuwa unafanya kitu mbaya.
Si unaona?
Kumaanisha mwizi, ulikuwa unafikiria mwizi na ni
Si wanajua.
Mwizi namna gani?
Kitu mbaya tungekuwa tumejifungia bedroom. Kukaa nje hakuna.
Kama angekuwa anajua kwamba ni kazi yake, mbona alikuwa anatoroka?
Juu hakuna kitu mbaya mlikuwa mnafanya. Hajatoroka.
Nyinyi huyu alikuwa anatoroka kwa sababu wewe hakuna mahali utaenda. Kwa sababu wewe hakuna mahali ulikuwa unaweza kukimbia.
Mtu anaenda kujificha kwa anakimbilia kwa fence.
Mama Dorcas hapo sasa mimi umenikosea heshima kabisa, umenikosea heshima kabisa. Mimi umenikosea heshima kabisa.
Hakuna kitu nimefanya.
Mimi umenikosea heshima, hata mimi saizi natamani tu hata sijui nifanye namna gani. Mimi sijui natamani tu nifanye
na akikususpect. Umekuwa ukijua hivyo?
Hapana, sijui.
So
mimi nilikuwa na msuspect lakini sikuwa na ile surety.
Oscar.
Lakini kwa sababu nimempata sasa, kumbe wanga unanicheat.
Umeamua
na imagine yani Mama Dorcas, yani umetafuta wanaume wote ukakosa. Ukaamua tu ni cheat na mfanyikazi wetu. Na mfanyikazi wetu. Mama Dorcas, yani umejishusha namna gani hivyo chini kabisa mpaka unaamua kunicheat na
mnaongeaje mkishikananga hapo seriously?
Hakuna mahali tulikuwa tumeshikana.
Hapa Mama Dorcas umenikosea sana, umenikosea heshima sana, umenikosea heshima sasa. Umenikosea sana hapo.
Karibu na huyu mfanyikazi.
Hapo umenikosea kabisa.
Inaendeleaje? Nisipotengeneza
boma mlikuwa mnashikana, yani una nini? Huyu unafaa kumwambia ama unafaa kushikana ndio muongee?
Tulikuwa tunaongea, kuna mahali tulikuwa tumeshikana.
Okay,
mlikuwa mmeshikana.
Nilikuwa namuuliza kama ng'ombe vile wanaendelea.
Kwani si wewe mwenyewe ungeenda bila
Mama Dorcas, unaniona mimi nikiwa mjinga sana. Mama Dorcas, unaniona mimi nikiwa mjinga sana. Mimi sijawaona mkiwa kenye mlikuwa mnafanya. Mimi nimewaona hivi live, nimewaona hivi live.
Oscar, umeamua kukulia boss wako bibi.
Na wewe, mimi si kukutoa kwenu kukuja kuchunga ng'ombe na uchunge bibi yangu na umkule na muanze kufanya mambo mbaya.
Hakuna kitu yote imefanyika.
Wewe ulikuwa unatoroka nini?
Nilikuwa nafikiria ni mwizi.
Kwa nini wewe ulikuwa unatoroka mwizi gani?
Mimi najua ulikuwa unafaa urudi after mwisho wa mwezi.
Sasa ndio ulikuwa na timing, ulikuwa unasema ulikuwa unafikiria nitakuja mwisho wa mwezi. Ulikuwa na timing yako, ndio kwa maana ulikuwa unataka nikae mpaka mwisho wa mwezi.
Mimi ulituambia unarudi after mwisho wa mwezi.
Mimi na Mama Dorcas, mimi nakujanga baada ya muda gani?
Wiki mbili.
Baada ya wiki mbili. Sasa mbona leo hamkuwa nini mnajua nitakuja?
Umepigiwa simu na bwana yako huchukui.
Mimi nilipiga simu. Mimi nimepiga simu.
Kuchukua simu kama nilikuwa nimeshika
simu. Utakosa aje kuchukua simu na simu umefungia kwa nyumba? Kama saa hizi mlango umefunga.
Nimetoka kwa duka.
Kukuja kuangalia uko nje. Kukuja kuangalia uko nje.
Kwa sababu mimi mbona simu yake sijui, kwa hivyo sijamuuliza kama mbona hajaweka simu moto.
Mimi sasa mimi Mama Dorcas.
Na unakata kabisa.
Mama Dorcas, sasa mimi wewe utachagua kitu kimoja.
Conversation.
Wewe mimi hata mambo yako tena mambo yako mimi sitaki. Sitaki kabisa mambo yako kwa sababu wewe lazima polisi. Mahali nilikutoa sitakurudisha pale, nitakurudisha polisi. Umesikia?
Unaona utashikishwa.
Wewe unakuja aje ati mtoto wa wenyewe? Wewe kama ulikuwa unajua ni mtoto wa wenyewe, kwa nini unalala na mtoto mdogo? Kwa nini unalala na mtoto mdogo? Mlikuwa mnaongea aje? Mlikuwa mnaongea aje? Na nimewapata mkiwa mnaongea. Wewe huoni huyu ni mtoto mdogo?
Unajua Oscar mwenyewe amekosea kupotea. Unajua kama unajua kuna venye unaweza tupa, unaona venye tumeketi hapa ati watu wakuje tupotee, kumaanisha kuna kitu mbaya tulikuwa tunafanya.
Hapo hapana, hapo hapana.
Anashtuka nini na huku kwenye si
kama mtu wa kushtuka si anajua amefanya kitu mbaya.
Exactly.
Mtu wa kushtuka amefanya kitu mbaya. Na wewe ile mimi hata kama ningekupata huku, kwa nini mimi nakujanga
una expect utapata Oscar kama another man?
Mimi hata sikuwa natarajia kama ni Oscar kwa sababu huyu ni mtu ambaye nimetoa mahali ambapo ninamjua.
Na mambo ulikuwa nayo.
Mahali ametoka, mahali ametoka ni
nikikutolea ile nini video tumechukua pale utasikia kila kitu yenye ulikuwa unasema pale.
Mimi hawa watu sasa, hawa watu Hawa watu nyinyi mmenikosea sana.
tuna record.
Na yani wewe hata unakumbuka mama yako akinipigia magoti akiniambia enda na huyu kijana. Enda tu afanye kazi kwa sababu huku nyumbani hakuna chochote. Halafu unafika hapa unakuja unataka unanifanyia hivyo kijana. Kijana unanifanyia hivyo.
Hakuna kitu nakufanyia.
Unanifanyia hivyo kabisa. Sasa hizi mimi nikipigia mama yako nimwambie sasa hizi nimekupeleka polisi.
Baba Dorcas.
Mimi Hakuna kitu mbaya mlikuwa mnafanya.
hakuna kitu tulikuwa tunafanya. Na mambo yako.
Hakuna kitu
mambo gani? Mambo gani mama
Mimi hata kenye imefanya nikuwe hata kenye imefanya nikuwe suspicious ni kwa sababu nimepiga simu. Na nimepiga simu nikiwa kwa ofisi, nikashindwa kwa nini huku nyumbani simu haichukuliwi.
Nikatoka all the way kutoka kazini. Nimekuja mpaka hapa.
Na anasema hii si mara ya kwanza.
Eh? Na si mara ya kwanza.
Anakujanga anapata hakuna mtu.
Lakini nikipata missed call huanga ninakupigia.
Mimi na umeshawahi nipigia?
Sikupigiangi, Baba Dorcas.
Wewe unipigiangi simu. Wewe unaonanga credit yako ni ya maana sana. Unaonanga credit yako ni ya maana sana. Mimi nakupigia simu, haushiki simu, ninakuja masaa ingine hapa ninakukosa. Ninaambiwa huko nje, ninaambiwa huko nje, ninaambiwa huko.
Nakuanga nimeenda fellowship.
Fellowship gani mnakuja mnatokea saa 1 ikienda saa 2?
Surely.
Eh?
Sasa kusema ukweli, kwani naweza kuja hapa nishinde kama nimeojelesha kwa nyumba?
Ati fellowship. Fellowship.
Sinaenda kuongea na mama wenzangu huko kwa barabara.
Hawa mama wenzako ndio wananiambia.
So leo ukaona leo ni huyu.
Ndio wananiambia kwamba hata wao ndio wamenipigia saa hii simu.
Shamba boy, shamba boy.
Eh? Imagine hata mtu Eh?
Wao ndo wameambia bwana yako kuna kitu inaendelea baina yako na Oscar.
Mama Dorcas.
Labda hapo ndo kuna mwanamke wake ndiye anamjazia hizi mambo zote kuharibu boma
Mama Dorcas.
Mwanamke mgani surely?
yake.
Mwanamke mgani?
Yeye ndo anajua.
Mwanamke mgani?
Unawezaje toka huko tu umetoka kazi, umekuja hapa ati kuchunguza kama niko na mtu mwingine.
Mimi nimetoka kazi. Na kuna kitu nilikuwa nataka. Nilikuwa nataka kuconfirm kama nitapata hiyo faili, nitolee hiyo faili nikuja kama nimeichukua kama nimerudi kazi.
Unapigiwa simu upatikani. Oscar hapa yake amezima, sijui ni kuzima ama ni kumblock ameblock.
Napiga simu. Huyu naye nimepiga simu yake inaingia tu voicemail. Huyu simu haingii.
Simu yako iko wapi?
Mimi hakuna kitu nilikuwa ninafanya na ninajua hivyo na nina live na
Simu haingii. Wewe uliacha simu wapi?
Haina moto.
ninajitrust. Hakuna kitu nilikuwa
Simu haina moto
Haina moto.
ninafanya.
namna gani? Kwani kwa wewe ukiangalia hii nyumba inakosa stima?
Stima ilikuwa imepotea.
Hata huko kwa ile nyumba yako sikuko na stima.
Hey.
Ni sawa kwa charging.
Hatulisahau kwa chaja.
Unajua
Ni sawa kwa charging.
Na ndio
mnatudanganya ukweli tunaona.
maana unafanya ndio maana unatoka hapo unaenda unanyemeleanga bibi yangu kila wakati.
Hakuna kitu kama.
Wewe unatembea aje na bibi yangu kwa barabara?
Sitembei na bibi yako.
In the first place unatembea aje na bibi yangu kwa barabara? Kila wakati
Mimi sitembei na
Si
unakutembea na bibi kila
bibi yako.
mnaonekananga, hii ni kitu mnaonekana, si eti ni kitu ya uongo.
wakati. Kwa nini wewe unatembea na bibi yangu kila wakati?
Sasa hata majirani wa kwenyu wanajua.
Kila wakati, kila wakati, kila wakati napigiwa simu, kijana wako wa kazi, kijana wako wa kazi, kijana wako wa kazi.
So unaona hata ni kama majirani wenyu washajua wanakuja kufungua
Nielewa hadi dakika moja.
Hakuna kitu
magetu huku.
Mi hakuna kitu yote inafanyika
tumefanya.
Sasa wewe hatutaongea mambo mengi, hatutaongea mambo mengi.
mimi na Mama Dorcas. Baba Dorcas, nisikize.
Mimi ile kitu nitafanya, mimi nitapigia mama yako simu, wewe ukiwa polisi.
Nisikize. Kuna haja umpigie, unampigia nini?
Wewe ukiwa polisi, kwa sababu hiyo ni kunikosesha heshima kabisa.
Kuna haja umpigie.
Baba Dorcas, achana na ule
Mamangu hadi ni mzee.
Kunikosesha heshima.
mwanamke tu. Hiyo ni mambo umejijazia kwa kichwa chako.
Hadi ukimpea hizi maneno
Hakuna kitu
Wewe
Unajua mnasema kujijazia
kama hiyo tumefanya.
nyamaza, wewe nyamaza, wewe nyamaza.
na mumepatikana.
Wewe kwanza unapoongea unanikashirisha sana. Kwa sababu unalala na kijana mdogo. Kwa nini unalala na kijana mdogo?
Hiyo nayo ni uongo, acha kusema vitu zenye
Kwa nini unalala? Huyu ni kijana, huyu ni rika yako. Huyu kabisa ni rika yako kabisa ukiangalia.
Sasa kwani kuongea na kijana wa kazi kuna
Hata
Unajua si
shida?
sio shida kuongea na kijana wa kazi.
shida, shida ni ile ango mumekaa.
Tulikuwa tumekaa tu kama
Unajua mumekaaje?
Imagine mumeshikana.
marafiki.
Huyu wewe umekelewa mapaja, huyu amekushikania mapaja surely.
Mumeshikana hivyo mnaekeleana mapaja.
What is that?
Hiyo ni kunionyesha nini?
Hakuna kitu kama tulikuwa
Hai?
Mama Dorcas, hiyo ni kunionyesha nini?
tumefanya hivyo.
Hiyo ni kunionyesha nini? Kumaanisha yani hii kitu haijakuwa leo, imekuwa ikiendelea tu kwa muda mrefu.
Mimi nauliza, kwani kuongea na kijana wa kazi kuna shida?
Muda mrefu. Kuongea na kijana wa kazi sio shida, lakini kulingana venye nimewapata mkiwa mmewekereana
Ile ango mnaongea nayo ndo shida.
Hakuna kitu tulikuwa tunafanya.
miguu, mkiwa mmewekereana miguu.
Hakuna, hiyo nayo ni.
Wacha kuruka, wacha kuruka, na tumewapata live.
Wacha kushinda hapo ukidanganya, hakuna kitu nilikuwa ninafanya.
Tumewapata live.
Hey.
Nyinyi mkiwa mnaongea pale hivyo. Kwanza mnaongea vibaya sana.
Ati
Kumaanisha hii muda yote mmekaa na mimi kumbe.
unajua kitu ya kwanza hata yenye imenishtua ni kusema ati utapatiwa pesa na bwana yako muende mkajivinjari. Alafu unasema ati hata sikipendi, kumaanisha bwana yako ndo unaambia sikipendi.
Mimi hapana, hapana, hapana.
Hapana, mimi sijasema hivyo. Nimesema atanipatia pesa na nilikuwa nataka kujipeleka out mimi mwenyewe.
Mimi Mama Dorcas, Mama Dorcas, hapo mahali
Ama sivyo alikuwa anakuambia kijana.
umeona tumefikishana.
hakuna kitu kama hiyo amesema.
Wewe hakuna kitu nataka kukubali, hakuna kitu nataka kukubali.
Sisi ni viziwi.
Mimi nakwambia ukweli.
Tumekupata hivi, tumekuwa si ati tumekuja tumekaa pale sana.
Hey, unadhania tumekaa pale tukiwa nini?
Tumekaa pale hivyo sana tukiwa tunasikiza hiyo story. Tumekaa sana pale.
Hey, mnashtua.
Mbona wewe kijana unataka kuniharibia?
Hakuna kitu yote nakuharibia mwanangu.
Yaani hii muda yote tumekaa na wewe.
Hakuna kitu yote nakuharibia mzae.
Kumbe wewe uko after my wife.
No.
Hauko after kazi, uko after my wife.
You know I'm after job.
Hapo tunaona sasa hapo mahali tumefikishana. Mahali tumefikishana.
Si unaona hata majirani wenyu wanakuja kuangalia wakidhania ni nini
Imagine mpaka kila mtu
Yes, ndio wameshinda
inaendelea.
anakuja kwa nini?
huku akipiga nduru.
Wewe Mama Dorcas, hawa watu wako hawa ndio wameniambia.
Hao wenye wanakupigianga simu ndio marafiki wako wewe.
Hawa tu marafiki zako ndio wameniambia kwamba wewe unalalanga na kijana wa kazi. Kwa nini unalala na kijana wa kazi?
Nani alinipata?
Hey.
Ni nani huyo alinipata huko?
Kwa nini unalala na kijana wa kazi?
Ni nani alinipata?
Si wanajua, yani wewe unatembeanga na mfanyikazi tu hivi tu, hata hamna haya, mnatembea tu na mfanyikazi tu, alafu unataka kunini?
Hakuna kitu tunafanyanga.
Alafu unataka kuruka. Kwa nini unaruka?
Ni yeye ni rafiki
Unaruka kitu yenye
Kwa nini
yangu.
inaonekana.
unaruka kitu ambaye inaonekana kila siku? Mimi ninashinda, mimi nikitoka kwa hii nyumba, mimi nimeenda kazi.
Okay, if unajua kitu yenye hata imetuleta hapa, unajua hiyo masaa tumesimama pale tumesikiza kenye kyote mlikuwa mnaongelelea.
Mimi Mama Dorcas hapo sasa mimi umenikasirisha sana.
Unaelewa? Saa hii Oscar nikikutolea ile video yenye nimechukua pale utasikia everything.
Umenikasirisha vibaya sana.
I don't know why you people are lying.
Hakuna za kitu nadanganya.
Hawa watu wameishi kunidanganya.
Okay, Oscar uko na simu? Mama nani? Mama Dorcas, kuja unipatie hiyo simu.
Wameishi kunidanganya. Kwanza mke wangu, imagine mke wangu tumekaa naye kwa ndoa miaka 10.
Simu iko huko kwa nyumba.
Na bado ananidanganya. Mimi sijui kama huwa ananicheat.
Wacha tufanye hivi, Baba Oscar, wacha tufanye baba nani, wacha tufanye hivi Baba Dorcas.
Eh?
Hiyo simu yenye tumepiga, kuja tufungulie mlango, ututoe hiyo simu, juu hakuna kitu mnaendelezanga.
Iko hapo kwa meza.
Haya, kuja. Unajua siwezi ingia kwako bila mimi kujua na umefunga mlango at the same time.
Hiyo simu nimepiga miss call mingi sana. Nimepiga hiyo simu missed call mingi sana.
Kuja, kuja, no, kuja.
Kama wewe mimi Mama Dorcas mimi unanishangaza sana.
Kuja tupatie simu. Kuja tupatie simu.
Unanishangaza kabisa.